Ni kweli kumetokea ajali ya gari kugongana na bajaji na kusababisha majeruhi na uharibifu wa mali. Leo Julai 8, 2023 majira ya saa 3 asubuhi kumetokea ajali ya basi aina ya Yutong lenye namba za usajili T 279 BZX mali ya kampuni ya Esther iliyokuwa inatokea Dar es Salaam kuelekea Kiomboi mkoani Singida, likiendeshwa na Fauzi Abbas Mtakwa miaka 32, dereva na mkazi wa Dar es Salaam. Gari hiyo au basi hilo liligongana na bajaji isiyo na namba za usajili ikiendeshwa na Ramadhani Abdalla miaka 25 ikitokea maeneo ya Morogoro mjini kuelekea Kihonda ikiwa na abiria wanne. Ajali hiyo imetokea maeneo ya Kihonda Mbuyuni na kusababisha majeruhi watano waliokuwepo kwenye bajaji hiyo ambao ni Kondo Abdalla miaka 50 mkazi wa Dar es Salaam, Nelson Mkanga miaka 30 mkazi wa Kihonda Morogoro, Sudi Boazi miaka 58 mkazi wa Kihonda Morogoro, Innocent Mabuli miaka 16 mkazi wa Kihonda na Ramadhani Juma miaka 25 mkazi wa Kihonda ambaye ndio alikuwa dereva wa bajaji hiyo. Majeruhi wote hawa wamefikishwa katika hospitali ya rufaa mkoa wa Morogoro kwa ajili ya matibabu. Chanzo cha ajali hii ni dereva wa basi hilo kupita gari jingine bila kuchukua tahadhari na kusababisha ajali hiyo, ambapo dereva huyo tunamshikilia kwa ajili ya mahojiano zaidi.
Kwa sasa hatujajua kwamba kuna mahututi, hatujajua kwamba kuna mtu amefariki au la bado, ila watu wenyewe wamekimbizwa hospitali. Kwa hiyo hatujajua kuna watu wamefariki au la, hatujajua.
Kweli kwa mazingira ya ajali ni uzembe wa dereva mabasi, kwa sababu baada ya kuovertake ndo likaja kutokea hili tukio la kugongwa kwa bajaji, kwa sababu wao wali overtake sehemu ambayo sio rasmi ku overtake, alafu na isitoshe sasa wakati ana overtake kulikuwa kuna magari ni mengi. Kwa sasa bajaji akawa hana namna aende wapi.
Haya matukio tumekuwa kila siku tunayakuta wenzetu wanafia mitaa hii. Yaani wanaonekana, yani sisi sasa hivi bodaboda tuwachukuliwa kama wanyama tu. Yaani sasa hivi sisi wenye vyombo vidogo vya usafiri tuwachukuliwa kama sio vyombo fulani vya usafiri. Kila siku ajali zinatokeaga hapa hapa, alafu ni uzembe wao wa madereva. Alafu akifika wanachukulia simple tu, wanaachia tu, wanaondoka. Kila siku inakuaga hivyo hivyo. Yaani sio eneo hili, umakini kwa madereva wamewaachia sana uhuru wenye magari. Yaani wenye magari wana uhuru kushinda, yani wanaona sio hiyo 30,000 20,000 wanaolipa kwamba ukimuua mtu kwamba ni thamani ya ubinadamu. Hapana. Kila mtu ana haki ya kuendesha chombo chake barabarani, ndio maana tunaenda sheli na tunalipa ushuru. Umeona? Kama hawapendi bodaboda basi watutengenezee barabara yetu au wawaonyeshe wenye magari wanapotakiwa kupita. Hii ni mistari imechorwa, kila mtu anapaswa apite anapotakiwa kupita. Yaani haiwezi kupita miezi miwili bila mtu kufa. Unakuta mtu yuko kwenye saiti yake, mtu anamfuata kule kule anamgonga, alafu wakifika tu ni wanamruhusu tu anaondoka tayari, hajui imekuwaje.
Kama taarifa ambazo tunazipata kwamba kulikuwa na ajali ya basi ambayo imegonga bajaji maeneo ya Kihonda Mbuyuni. Kwa hapa kwetu tumepata majeruhi kuanzia saa 4 na tulikuwa na idadi ya majeruhi watano, wanne wanaume, mmoja wa kike. Miongoni mwao wagonjwa karibu majeruhi wanne ni hali zao hazijawa nzuri sana, lakini timu ya madaktari inaendelea kupambana kutoa huduma, lakini miongoni mwao wanne mmoja wao hali yake sio mbaya. Kwa hiyo tunashukuru pia timu ya madaktari na ndugu wamepatikana kwa wakati na watupa ushirikiano wa kutosha. Kwa hiyo kwa hao majeruhi ambao hali zao sio nzuri tuendelee kuwaombea, lakini matibabu yanaendelea kama kawaida.
Pengine hao majeruhi ambao hali zao sio nzuri.
Kwa majina naitwa Kondo Abdalla, ni mkazi wa Kihonda. Asubuhi nilikuwa natoka nyumbani, nilikuwa naenda gereji, kwa sababu mimi ni dereva, gari nimepaki kule Msamvu. Nilikuwa naenda kuna marekebisho naenda kurekebisha. Nikapanda bajaji pale Kihonda, kufika Mbuyuni kuna basi kwa na overtake. Baada ya overtake inakuja upande wetu ndo akatugonga dereva wa basi.
Mlikuwa wangapi na hali zenu zikoje?
Katika bajaji tulikuwa watu watano, tulikaa nyuma watatu, mbele walikaa wawili. Mimi nimeumia kifua, ndo kinaniuma sana kifua. Wenzangu wengine wamevunjika.
Sana.